Inawezekana wewe unaikataa, lakini hiyo inamweka msingi yule mtoto. Hawezi kutoka hivi kwa sababu anajengewa neno. Kule jamani wanafundisha neno na imani, wanawakaririsha. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimepita huko na ndio maana nakwambia nisingeweza kusimama. Baadhi ya mambo mengi yamenifundisha kwa sababu ya msingi. Ndio maana nikisema niko kwa Yesu hakuna wa kunitoa. Nimewekewa nini? Msingi. Lakini makanisa yetu ya kirokole wengi msingi hamna. Wengine wanasema hao wameshapotea bwana, wanaweka kipana. Na sisi tunaweza tukatengeneza kwa namna fulani kwa vijana wetu, lakini tukawafundisha hata kukulia nini? Wokovu au imani. Ni nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kizuri lazima ukiige. Kwa nini Mungu anasema mwanangu nipe moyo wako? Anajua moyo ndiko zinakotoka chemchem za nini? Sasa moyo wako kama haujatulia kwa Bwana ni shida. Ndio unakuta yaani binti huyu amekuwa kama sijui ni namna gani. Amekuwa na kimoemoe, macho yake yako juu juu. Wengine kwenye familia wanasema yaani ukimwacha nyumbani atakuchukulia na mume wako. Si mnapata hiyo misemo? Kwa nini? Huyu mtu hajakabidhi moyo wake kwa Mungu. Haleluya. Na macho yake, macho vijana wengi unakuta anatizama, akimwona binti tu amekuja kanisani anamwangalia huyu, baadaye namvizia. Anachukua na namba. Na wewe kijana usimpe namba. Wewe binti usimpe kijana namba kama hujamfahamu. Na wengi wanakuja kuomba namba kwanza. Mwambie no, nenda kaongea na baba yangu wa kiroho au kwa mama yangu. Amina. Jambo la pili, kijana ujilinde. Ujilinde kinywa chako kisitoe maneno, kisitoe neno lolote ovu la kuumiza wengine. Vijana wengi wamekuwa wakiumiza wenzao. Wenzao wameshindwa hata kuokoka, hata kuja kwa Yesu. Kwa sababu ya nini? Vijana usiwe mwongeaji sana, ruhusu Mungu akusaidie. Palipo na maneno mengi lazima uovu uwepo. Wewe usijidai wewe ndio mjuaji kuliko wengine. Paulo anasema tusiwe walimu, tutapotezwa, tutapeperushwa na nini? Na upepo na elimu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine nataka nikwambie hata hapa wapo wengine wamewarudisha na wengine kiimani, wasije hata ni kwa Yesu. Mwingine anasubutu mpaka kuinua simu kumpigia kijana. Yaani usije, wao tu wamenunua sare. Wewe ni nani sasa kama hawajakushirikisha? Ushindwe pepo wewe kwa jina la Yesu. Kama wameamua kuja kwa Yesu, mruhusu. Nimewaambia vijana, nimesema wakati huu ni wakati wa kutembelea na kuambiana ukweli na kuambia watu njoo kwa nani? Kwa Yesu. Na mlango uko wazi. Wewe mwenyewe unaweza hata ukamuongoza Sara Tobo kamleta hata huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia kijana unatamka nini?